Basi nimpishe mwenzangu aweze kufanya itifaki, kisha tutaweza kuendelea. Tafadhali.
Niombe kutangaza kuwasili kwa aliyekuwa Waziri Mkuu Baba Raila Amolo Odinga. Wapi makofi ya Baba Raila Amolo Odinga? Karibu kwenye uga Raila Odinga Stadium.
Asante sana mwenzangu. Muziki unazidi kuporomoshwa na bendi za majeshi ya ulinzi chini yake Kanali Cyrus Njagi. Na hii leo uwanjani ni mkurugenzi wa muziki jeshi la nchi kavu Captain Kelvin Ochieng Omulo. Parapanda za kumkaribisha Mheshimiwa Rais chini yake Captain Simon Mwanganda, mkurugenzi wa muziki jeshi la wanamaji. Senior Drum Major Warrant Officer 2 Meshula Mtu wa Dhambo akishirikiana naye Senior Sergeant Patrick Mutisia pamoja na Senior Sergeant Simon Masinde, Sergeant Van Basweti na Sergeant Moses Lemashon wa jeshi la wanamaji. Flagstaff wakiongozwa naye Meja Ismail Olwal OGW na Meja Samson Bwana Kodo pamoja na Captain Jen Naserian Lenguris watakaoweza kutuletea tamasha za ndege, pamoja na Captain Boniface Otori kutuletea wanamiavuli wetu. Basi kupata kusubiri kuwasili kwake mgeni wetu rasmi, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, nitampisha mwenzangu aweze kuendelea na itifaki.
Asante mwenzangu, nitangaze tena kuwasili kwake Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya Profesa Abraham Kithure Kindiki. Wapi makofi ya Naibu Rais akiandamana pamoja na Daktari Joyce Kithure. Karibuni sana kwenye uga wetu wa Raila Odinga Stadium.
Basi kupata kusubiri kuwasili kwake mgeni wetu rasmi muda wote tokea sasa, nitapisha Maroon Commandos watupe burudani. Maroon, tafadhali.
Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha njaa. Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha njaa. Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba.
Asante sana Maroon Commandos. Shikilia Maroon Commandos tuweze kufanya itifaki.
Asanteni sana. It is now my singular honor to welcome the President of Slovenia, Dr. Nataša Pirc Musar. Welcome to Raila Odinga Stadium for Madaraka Day. Tumkaribishe rais wetu mgeni kutoka nchi ya Slovenia, Daktari Nataša Pirc Musar. Wapi makofi ya Mheshimiwa Rais?
Welcome, Your Excellency.
Maroon, tuendelee tafadhali.
Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababishacho njaa. Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba.
Haya, koro chung'uru malo. Chung'a chung'a uru malo koro. Dakawinj nduru jo Asego. Dakawinj nduru jo Asego. Dakawinj nduru jo Homa Bay. Jo Homa Bay sigalagala ni kure. Achaka winj nduru jodalawa. Achaka winj sigalagala.
Wacha uvivu we.
Asante sana Maroon. Maroon Commandos, thank you. Tuko sawa kwenye fuo za bahari, tuko sawa, na utaona Mheshimiwa Rais wakitua mahali hapa, mipaka yetu iko sawa masaa 24. Tazama Mheshimiwa Rais anapopinda miguu yake kama mwewe na kuanza kusoma mahali atakapotua. Moja, akifunga breki ya kwanza, ya pili. Tumshangilie kwa makofi mwana mwavuli huyu tafadhali.
Akija kwa umaridadi kabisa, Warrant Officer 1 Obadia Midibe, desired point of impact, Mheshimiwa Rais akiweza kuipata. Akipata desired point of impact, mahali hapo ndipo adui alipo na ameweza kuanguka mahali pale. Wa pili, Mheshimiwa Rais, tazama anapokuja kwa umaridadi na kufunga breki yake, makofi kwake. Watatu, makofi. Basi Mheshimiwa Rais, ukitazama kule angani, anayebeba bendera ya taifa letu la Kenya, Senior Sergeant John Kide, akisoma upepo kwa upole, kwa utaratibu, ujasiri tulio nao Mheshimiwa Rais wa kulinda taifa letu. Tazama Mheshimiwa Rais, katika mafunzo yao wao husema every jump is a new jump. Makofi kwake Senior Sergeant John Kide akitua mahali hapa salama salmin. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wakija bado wanasoma anga, ambapo hii leo anayebeba bendera ya majeshi ya ulinzi, majeshi ya nchi kavu, akitua hapa salama salmin, akisoma upepo na kutua salama salmin. Mheshimiwa Rais, tumpe makofi Mheshimiwa Rais. Anayebeba bendera ya majeshi ya ulinzi Senior Sergeant Steven Irungu akiweza kutua mahali hapa salama salmin. Mheshimiwa Rais. Jeshi akitua salama salmin, Mheshimiwa Rais. Basi Mheshimiwa Rais, ukiweza kutazama upande wangu wa kulia, anayebeba bendera ya jeshi la wanamaji ambaye ni Marine Commando Sergeant John Kizogona akisoma upepo kuja kwa utaratibu, Mheshimiwa Rais kuweza kutua mahali hapa siku ya leo. Tazama Mheshimiwa Rais, kwa weledi na ujuzi walio nao, tumshangilie kwa makofi anapotua mahali hapa. Sergeant Kizogona, fika salama salmin. Akija kutua Corporal Kevin Kipande, fika salama salmin Mheshimiwa Rais. Makofi kwao Mheshimiwa Rais, sharti kwamba kila mmoja aweze kujivungia mwavuli wake anapotua mahali hapa salama salmin. Na ukiona wale ambao wanatua kule kando mwa uwanja, katika lugha ya kijeshi wanaweka sentry, anatua kwa umaridadi, tuwape makofi wanapotua mahali hapa salama salmin, wakiwa na ujasiri. Mheshimiwa Rais wa mwisho Warrant Officer 1 Ronald Bichanga na bendera ya gatuzi la Homa Bay. Tuwashangilie kwa makofi Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais, niombe kwa heshima uweze kuketi tunapoweza kuhitimisha vipindi vyetu vya kijeshi kwa ujumla. Wananchi wa Homa Bay, tuwape makofi wana miavuli wetu. Happy Madaraka Day! Basi Mheshimiwa Rais, unavyoshuhudia hivi sasa wakiweza kujikunjia miavuli yao tayari kuweza kutuaga hapa uwanjani baada ya kutua mahali hapa salama salmin. Hizi ni tamasha, japo wakati wa operesheni Mheshimiwa Rais, wao huwa wamejifungia zana zao za kivita, wakiwa wamebeba zana zao za kivita, miavuli, chakula watakayotumia kwa siku 7, kwa sababu operesheni fupi yao huchukua siku 7 kuendelea, wakiwa tayari kuweza kuondoka hapa uwanjani. Kauli mbiu ya chuo cha mafunzo yao ikiwa Knowledge Dispels Fear.
Tuwasindikize kwa makofi mazuri wanapoondoka hapa uwanjani. Maarifa hufurusha uoga, ikiwa ni kauli mbiu yao. Mheshimiwa Rais, kiongozi wa kikundi hiki akiwa ni Warrant Officer 1 Obadia Midibe, wakipeana heshima mbele ya jukwaa, na anayetufungia nyuma ni Warrant Officer 1 Paul Aluku Omasaja. Mheshimiwa Rais, na huo ndio utakuwa mwisho wa tamasha zetu za kijeshi kwa pamoja. Ningependa kuwashukuru waliofanikisha makala haya: Brigadier Elijah Ndegwa Gatere, Brigadier Collins Mitoko, Brigadier Ahmed Mohamed Saman, Brigadier Joel Mayo, Kanali Ali Ibrahim Boru, Kanali Luke Nandasaba, Kanali Frederick Serem, Meja Ismail Olwal, OGW, Meja Samson Bwana Kodo, Captain Jen Nasirian Lenguris, Sergeant Duncan Kakundi. Niweze kuwashukuru wakuu wa itifaki Meja Charles Obong, Meja Lorot Ingolan, Sylvester, na niweze pia kuwashukuru wenzangu Senior Sergeant Kisuya George, Sergeant Masi Chitai, Corporal Kiti Jefwa. Jina langu ni Sergeant Misango Mbae, nikiweza kurejesha kwake Katana aweze kuendelea na sherehe zinazofuata.
Naam, shukrani sana mwenzangu Misango Mbae. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kuweza kufika siku ya leo kwenye sherehe za Madaraka ambapo tunaenda kusherehekea pia vile vile gwaride la pili, gwaride la maskauti, ambapo